Wewe umependeza. Mama Bocco kwenye 1 na 2. Mama Bocco amefika bwana. Nangwanda sijaona Mtwara huyo. Maboko.
Yeah.
Una vibe?
Yani vibe afu ndefu halafu kubwa.
Umependeza Mama Bocco.
Yani na vibe ndefu afu kubwa.
Mama Bocco yani umependeza kuanzia chini mpaka juu, uko vizuri. Ah, hujawahi kufeli bana. Hujawahi kufeli.
Umeona?
Eh?
Yani mimi nini? Sifaragi.
Mama Bocco.
Sifaragi kuanzia taifa mpaka huko nakofika.
Umependeza? Eh, nimezipenda shoga yangu pambe.
Mama Bocco.
Babu
Mama Bocco anakusalimia.
Mama Bocco, Mama Bocco, habari bwana.
safi kwema.
Amani za kuadimika, maana kuna mtandaoni leo nimekuona live ndio maana nimefurahi sana.
Wewe unakaa huko na Nkwanta sijaona.
Mimi nakabushi huko bwana, sio watu wa Mtwara, Makonde piu.
Makonde. Unanijua mimi?
Ah, mimi nakujua fika Mama Bocco, nakufuatilia sana.
Unanionaga kwenye simu?
Kwenye simu tu mimi nakufuatilia Mama Bocco.
Ndo mie.
Ndio wewe, mimi nakusikia Mama Bocco, Mama Bocco, leo nimekuona live kwa hiyo nafurahi sana. Ingewezekana
Wanasema eti
Asante sana.
ningepiga hata nipige picha bwana Mama Bocco.
leo una silesi au huna?
Nipige picha Mama Bocco kwanza.
Subiri kwanza.
Leo sina stress.
Una silesi leo.
Kwako.
Kinachokwenda kutokea huko ni nini Mama Bocco?
Kinachokwenda huko ni kuuawa tu, mbili tunawapiga basi.
Nipige picha na Mama Bocco.
Mnaenda kuwapiga mbili?
Azamu naona ana kikundi.
Wako wengi hasa.
Upo hapa Azamu Simba.
Mimi nipo zangu mama.
Sasa leo mtalala na viatu.
Wewe nipige picha kwanza. Nipige picha na Mama Bocco.
Wanafanyaje leo?
Watalala na viatu.
Wanalala viatu.
Hamna Mama Bocco.
Babu leo mnalala na viatu.
Leo tunakufunga. Hamna, leo tunakufunga Mama Bocco.
Mimi nakwambia
Hamna Mama Bocco. Mimi japokuwa mshabiki wako nakufuatilia, yeye leo nakukalisha. Leo mimi nisamehe.
amnalala na viatu.
Hamna, mimi leo nakukalisha mama.
Leo tumekuja yani tumekuja kiakili.
Hamna, sina usongo, tuna kombe mwaka huu mama. Kwa hiyo sisi tunapambana kivyovyote, lazima tuchukue ile kombe.
Hawezi kushinda.
Lazima tupambane kivyovyote, lazima tuchukue ile kombe.
Mama, usiwasikilize, walikokuja huku kwetu.
Kwa sababu tuna usongo na wewe. Mimi mshabiki wako namba moja, kwa nakufuatilia kabisa kila day, nakufuatilia kila siku.
Alafu unanipenda, unanionaga kabisa.
Nakupenda pia. Nakuonaga sana Mama Bocco, Mama Bocco. Mama napenda mayai mama nini nasema.
Ndio maana leo nimekuja live kwenu huko Mtwara.
Ya.
Nimekuja kula samaki mchanga.
Samaki mchanga na korosho pia wapo.
Wapo, unaweza ukaniletea samaki mchanga?
Nakuletea mpaka korosho pia.
Basi naomba korosho utaniwekea.
Zipo.
Naomba uniletee korosho.
Au vipi?
Mimi tunaondoka kesho saa 1. Naomba korosho unitafute.
Naam.
Mpira tukimaliza saa 12 hapa niletee korosho.
Basi na shida Mama Bocco, mimi nakuletea.
Utaniletea korosho, nitakupa namba zangu za simu, nitakupa jina langu ili unipigie uniletee korosho nikukumbuke.
Ndio. Au vipi? Au vipi Mama Bocco? Mimi mshabiki wako namba moja.
Wallahi wa bilahi.
Hilo limeisha.
Asante mwanangu.
Ina shida, nakupenda pia.
Wewe Mama Bocco umekutana na shabiki yako. Eh?
Yeah.
Umekutana na shabiki yako.
Nimekutana na shabiki wangu.
Mimi mshabiki wake kabisa huyu, nakupenda sana.
Umejisikiaje?
Yaani nimesikia raha sana. Mshabiki wangu wa Azam, alafu yuko na Nangwanda sijaona.
Yeah.
Si ndio panaitwa hivyo?
Ya. Ndio.
Yeah, sisi kwetu tunaitwa kule kwetu uwanja wa Taifa.
Ya.
Au kwa Mkapa atoki mtu.
Au kwa Mkapa toki mtu. Basi mama hapa Nangwanda hapa.
Yeah. Haya, asante sana.
Hapa ndio kila kitu hapa machinjioni hapa. Mimi nashukuru. Haina shida.
Nashukuru.
Anasema anakuchinja eti machinjioni hapa.
Haya. Hamna ana lolote, anaongea tu.
Anajifurahisha.
Babu nakwambiaje leo kwa sisi tulivyotoka tuna hasira, tuna hasira kutoka huko nini? Wapi kule kwa Arabu?
Moroko.
Moroko kule tuna hasira. Alafu tuna hasira ya hapa nani hao? Kwetu nani hao?
Wapi na Mungu huko?
India ya.
Lindi kule.
Yaani ninawaambia, yani nina furaha leo tunamchinja mtu
Huna silesi hata kidogo.
kwa hasira tulizokuwa nazo kutoka Moroko. Yeo lazima mtu alale na kitanda, alale na viatu.
Hata kitanda sina nakolala Maboko siku zote labda.
Si ndo na viatu babu, tuna hasira leo. Kwa kweli naongea mimi Mama Bocco, kwa kweli leo tuna hasira kutoka kwanza Lindi. Kwanza kuanzia Moroko kuja Lindi tukatoka nao. Ile nini?
Inaitwaje? Umesahau?
Tumetoka nao
Sare au? Unataka usemeje ile umetoka na Mungu?
sare.
Sare.
Sare sare. Na hasira kwanza kwa Arabu, na hasira hapo kwa Namongo sare sare, na hasira leo na Ngwanda sijaona. Yaani kwa siku ya leo Azam ni wadogo zangu tu, ila ninasema kwa siku ya leo nataka niwaonyeshe.
Na hao Azam. Maboko naona hiyo. Uko live.
Ai, hizi ni vitu vangu ambavyo utamaduni nimevaa, na sababu mnanionaga navaa hizi ni utamaduni wangu, ila leo havina kitu yoyote, ni utamaduni.
Havina maana yoyote. Sasa Bocco naye ana goli lake leo hapa.
Kwa mwanangu msongeo,
Umeshusha sauti kidogo. Ongea ukweli Maboko.
sio kweli. Kwa mwanangu kwa leo, sio kweli.
Anafanyaje?
Sio kweli.
So, Maboko anasema Maboko kwa John Bocco leo.
Ila Baleke leo. Baleke leo namuamini.
Ila John Bocco
Baleke leo atapiga kamba mbili, ana hasira. Kwanza tumeenda kumpokea airport, Baleke alilia sana. Nantia uchungu na mtasa kulia.
usilie Maboko, usilie. Maboko anasema kwa Baleke leo anamwaminia, lakini kwa mwanae Bocco sio kweli. Sasa hii sio kweli. Maboko usilie. Shogangu kwanza umependeza. Maboko umepaka wanja, usilie. Eh? Usivurugwe.
Baleke alilia. Kwa kukosa magoli niacheni mimi nilie.
Ikakuuma. Usilie. Mama Bocco afika jamani Nangwanda. Mmemwona Maboko jamani eh? Yuko live. Njoo bwana wewe na azamu yako hiyo. Maboko umemuona?
Nimemuona.
Umemuonaga tu kwenye mitandao.
Kwenye mitandao tunamuona.
Leo live bila cheni.
Live bila Huyo lazima alie kwa sababu
Maboko analia kweli jamani. Mama Bocco analia Baleke.
Nalia Baleke alivyotuvenda kumpokea airport alilia, lazima na mimi nilie.
Unalia kwa sababu Baleke alilia. Usilie. Lakini Baleke si anafanya vizuri.
Leo na imani mwanangu atafanya vizuri. Yaani leo na imani mwanangu Baleke utafanya vizuri.
Kwa hiyo umehama sasa hivi upo kwa Baleke tena. Au wote na Bocco?
Wote mwanangu, ila mwanangu Baleke atafanya vizuri.
Pole Mama Bocco. Unalia kwa furaha kwa hiyo.
Kimbizi, amechukua simu yangu.
Bosi, hawa vibaka mtaa huu wanatumia viwembe bwana. Mimi naogopa wataniumiza.
Wewe unasema?
Pole sana bosi, chukua simu yako.
Asante sana.
Sisi ndo wale mashujaa unaotuhitaji. K4S Security. Tuna ulinzi ofisini, tuna ulinzi kwenye viwanda, tuna ulinzi mpaka kwenye magodown, na pia tuna ulinzi binafsi. Mabodyguard wenye mafunzo. Achana na hawa chawa. Bila shaka bwana kazi hana. Ushakosa kazi tena, acha kushangaa shangaa.
Safi sana. K4S Security.
Your trusted security partners. Ushwari. Endesha gari haraka.
Blaza, nikwambia kweli, hata kama una kibanda cha simu, tunaongea, tunalinda. Angalia mtu kama huyo hapa. Kili kili.
Ua ua.
Mwana Simba hilo. Hii ndo K4S.
Kili kili.
Ua ua. Hii mashine ya kazi. Zipo nyingi kama hizi.
Mimi namtaka huyu.
Sio huyu tu, wako wengi kama huyu. Na wengine wana uwezo mkubwa kuliko hata huyu.
Na sisi mara nyingi tunatumia vifaa vyetu kama unavyoona. Tunatumia rungu, tunatumia pingu, na pia tunatumia filimbi kutoa taarifa. Lakini pia kumbuka kabisa tunatumia vifaa vizito. Mabomu ya kurusha kung'ata na mijegejo ya Arnold Schwarzenegger. Bosi, hao ni muonyesha advertising.
Utaua bwana. Na hii yote kutoka nini? Hao wamepitia mafunzo mbalimbali. Yaani mafunzo yote wamepitia Mgambo na JKT. Ina maana wako imara kama Simba. Yaani K4S ni imara kama Simba au kama chuma. Karibu sana. Karibu sana.
Kili kili. Ua ua.
Mbona balaa hilo?
Hatari.
Kili kili. Panda juu.
Hao ni kamnyoshe huyu.
Wewe wewe.